Ninaamini ni Mungu wa mahali hapa na babangu akiwa ananiombea na mama pia kwa ushauri wake. Hakuacha kuniambia kwamba usikate tamaa mwanangu. Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya akili zako. Maana mimi nilikuwa nimekata tamaa, nikawa namwambia mama muda mwingine, mama, mimi nimeshakata tamaa. Akasema mwanangu usikate tamaa. Kwenye haya maombi Mungu atakufanyia kitu. Nikaamini, yani mama alivyoniambia nikaamini, nikasema Mungu kweli unaweza kunifanyia kitu. Kwa mara ya kwanza nilipata mteja wa 200,000, nywele za kusuka 200,000, kichwa kimoja.
Kichwa kimoja?
Kwa 200,000.
Kichwa kimoja.
Akaingia nifungue siku.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Mchezo umeanza tu kichwa Laki?
kimoja. Huo 200,000. Na nilikuwa mkononi na 110,000 tu. Mama Blessing ni shahidi. Lakini sikukata tamaa, maneno ya mama ndo yalinijenga sana na nikaamini baba akiniombea. Nimekaa akatokea mdada mwingine akaniambia, Judy, nataka kusuka nywele 75 na nimemsuka leo.
Subiri kwanza. Haleluya. Haleluya. Subiri kwanza, haya mambo twende polepole. Hivi mwanangu, wewe umesuka mara mwisho kichwa cha hiyo samani hiyo ya kwanza hiyo ilikuwa ni lini? Maana ni yani.
Tangia nizaliwe ndo kwa mara ya kwanza.
Haleluya. Ukukuta mtu anaweka kichwa hapo anakwambia kuna ngapi ndatoa.
Na hiyo nywele sijawahi kuisuka, ila alivyoniambia, Judy, unajua kusuka kwenye street, sijui kwenye street, nikamwambia ndio naweza.
Haleluya. Wakitokea, sikiliza mwanangu, neema ikitokea kwako unaulizwa mara mbili mara mbili na mlango umefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hii naiweza. Haleluya. Wai tunayaweza mambo katika yeye atutiaye. Uliweza ukuiweza? Endelea mwanangu.
Tena amependeza sana. Ninamshukuru Mungu. Na mwingine hapa hapa kanisani pia akaniambia, Judy, ninasukuma tena, ni rafiki yangu wa karibu, sio mbaya kumtaja jina, Naomi.
Ndio.
Akasema ninasukuma tu nikupe hela.
Ndio.
Akasema nini? Kwa hiyo
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nimeipenda hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa umeokoka unaona mwenzio anafanya nini? Anafanya nini? Na huo ndio mwanangu, Mungu akubariki. Huo ndio wokovu, sio huu wa hapa. Pepe, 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 matendo yako mwenzio anaanguka, unafanya nini? Ndio kanisa hili liko hivyo. Bwana asifiwe. Sio Bwana akutie nguvu na una mahela ya kutosha. Bwana asifiwe. Endelea mwanangu.
Nilipata kwa kweli ni 400,000 na mapointi ya kutosha, na nikalipa miezi 6 yote kwenye ofisi yangu na nikabaki na change, na wala rafiki yangu huyo hakuona wivu kwa sababu eti nimebakia na change zingine. Ndio kwanza akanishauri twende tukachukue na vitu vya saluni vingine, rasta ni tukachukua tukajaza.
Piga Yesu makofi.
Ninamshukuru Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa hilo. La pili, ninamshukuru pia mwanangu amezaliwa tarehe ya leo, Johnson anaitwa, ametimiza miaka 10.
Leo tarehe ngapi jamani?
Tarehe 11 mwezi wa 8.
Hii tarehe ya moto, Bwana asifiwe. Endelea, ndaita Mungu kwa ajili ya Johnson hapa.
Pia mamangu kila nikimuuliza ananiambia Johnson ni mtulivu sana, kila akienda kanisani pia anaandika na pia anaimba kwaya. Ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu mwanzoni alikuwa ni mtoto mpole ambaye ameinama chini, lakini matendo yake ulikuwa ukiambiwa unakataa. Ukija hapo unapewa kesi, kashampiga mtu katoa damu, lakini ukimwangalia ambaye amefanya hivyo, yani yuko tu hivi. Ni yani huamini kama amefanya, lakini mama siku hizi ananiambia mwanao ni mtulivu, akiambiwa kitu anasikia. Ni kwa sababu ya maombi ya hapa. Pia baba amekuwa akimwombea sana. Kuna muda hata amekuwa akitamka kwamba mwanangu, kuna kitu naona nyumbani hivi na hivi, na ni kweli kuna siku aliniambia naona mtoto wako mguu, haikupita wiki moja akakanyaga bati likamkata kwenye mguu, lakini hakuumia sana. Nikamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa ninamshukuru Mungu wa baba yangu Prophet LWITIKO, anafanya mambo makubwa na ajabu. Ninaamini Mungu anaenda kufanya miujiza mingine mikubwa zaidi ya huo mmoja. Hiyo ni
Piga Yesu makofi.